Naam, kwingineko mtazamaji, ni kwamba baadhi ya viongozi wa wanawake kutoka dini ya Kiislamu wametishia kushtaki shule ambazo zinazuia wanafunzi wa kike kuvalia hijabu kwa kile wanachokitaja kama kukiuka sheria mbalimbali na kuwanyima wanafunzi hao uhuru wa kidini. Kauli hiyo imetolewa mjini Busia kwenye hafla ya kuadhimisha siku ya hijabu ulimwenguni iliyowaleta pamoja viongozi mbalimbali wa dini ya Kiislamu eneo la Magharibi. Mwanahabari wetu Robert Malala anaizamia taarifa hiyo kikamilifu.
Ni kauli ambayo imeibuka wakati wa hafla ya kuadhimisha siku ya hijab ulimwenguni ambayo imefanyika mjini Busia na kuwaleta pamoja wanawake viongozi mbalimbali kutoka dini ya Kiislamu eneo la Magharibi, huku kamishna wa tume ya ugavi wa fedha nchini Hadija Juma akikashifu shule ambazo zinapuuzilia mbali uhuru wa wanafunzi wa Kiislamu kuvalia hijab. Kamishna huyo amesema kwa umewadia wakati wa kuwachukulia hatua kali za kisheria wasimamizi wa shule hizo.
Uhuru wa kuabudu. Dini imetupa heshima.
Tunasema kwamba bunge lilipitisha sheria kuruhusu watoto wetu wa kike kufunga hijabu. Koti ilifanya uamuzi kwamba watoto wetu waruhusiwe kufunga hijabu. Ministry of Education ilitoa circular ya kuruhusu watoto wetu kufunga hijabu, na kama kuna shule ambayo inakataa kuruhusu watoto wetu kufunga hijabu, tumetoka na uamuzi hapa leo kwamba tutaenda kotini, tutaenda kupetition ili watoto wetu waweze kuruhusiwa kufunga hijabu na wasipate changamoto, kwa sababu tumeona kuna watoto wana drop out of school just because dini inawaambia wafunge hijabu, na wakienda shuleni wakikatazwa, mtoto anaona aibu kukaa kichwa wazi, sasa wanakataa kusoma. Kama kuna shule yote ambayo itaendelea kukataza watoto wetu kufunga hijabu shuleni, tunawapeleka kotini. Tuko na mawakili hapa, tuko na wanasheria hapa, wachambuzi ambao watatusaidia kutengeneza petition ambayo tutaenda kotini ili watoto wetu wafunge hijabu na waendelee kufanya ibada kama ilivyo amri ya Allah.
Aidha, Kamishna Juma amefichua kwa wameanzisha mchakato wa kuhamasisha jamii zikiwemo taasisi za umma kuhusu umuhimu wa vazi la hijabu kwa mwanamke wa Kiislamu mbali na wanafunzi wasichana.
Tulisema kama kina mama tutaelimishana kwa sababu changamoto imekuwa kwamba mkoa wa Magharibi wote, Kakamega, Vihiga, Busia, Bungoma, Trans Nzoia, watoto wa kike wa Kiislamu hawajakuwa wakiruhusiwa kufunga hijab katika shuleni. Na huu ni mwaka wa 4 ambayo tumekuwa na hizi kampeni za kuhamasisha washikadau, na tunashukuru sana tangu tuanze tumeanza kuona mabadiliko. Kuna shule angalau zimeanza kuruhusu, na tumesema wale wachache ambao hawaruhusu watoto wetu kufunga hijabu, sisi tunapenda amani, tunapenda kuishi kwa uwiano. Tutatembelea walimu wakuu wa hizo shule, tutazungumza na board za hizo shule, tutazungumza na sponsors wa hizo shule kuruhusu watoto wetu wa kike kufunga hijabu wakiwa shuleni.
Ni usemi ambao umeungwa mkono na mhadhiri mkuu katika chuo kikuu cha Kaimosi Fauzia Nguni, ambaye amesisitiza umuhimu wa vazi la hijab ikiwemo kukuza nidhamu kwa wanawake Waislamu, hali ambayo huenda ikaathiri wasichana Waislamu mbali na kuongeza unyanyapaa.
Na hiyo nidhamu ikikosekana, basi tunajua kuwa mambo mengi yataharibika. Hapo ndio tutapata vitu kama kukosa heshima, zinaa na kadhalika zinatokea ambayo hairuhusiwi. Kwa hivyo tukiweza kujikinga na kuvaa miili yetu vizuri, kujifunika, kujistiri, tunaanza kuwa na nidhamu ya mwili na kadhalika, na hiyo itakuwa nidhamu ya zaidi ya hapo.
Bi Edna Nyaloti ni hakimu mkuu katika mahakama ya Busia na anafafanua zaidi umuhimu wa Kenya kutilia maanani sheria zinazoambatana na uhuru wa kuabudu.
Pia hii katiba inahimiza kwamba mtu asibaguliwe kwa misingi ya kidini, kijinsia na namna yoyote. Kwa hivyo hijabu ni muhimu sana na wako na haki ya kuvaa hijabu bila kubaguliwa. Na hata kuna sheria ile kesi ilipelekwa High Court, ikaenda Court of Appeal hadi Supreme Court. Court haikusema kwamba kuvaa hijab ni makosa. Court ilipeana uhuru wa Watoto wa kike kuvaa hijabu.
Sasa ni changamoto kwa walimu wakuu katika shule mbalimbali kaunti ya Busia, haswa kuweza kuruhusu watoto wasichana ambao wanatoka katika dini ya Kiislamu kuvalia hijabu wanapokuwa shuleni ili kuweza kukuza imani yao pamoja na mienendo ambayo wanapaswa kuwa nayo kama watoto wasichana katika jamii. Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Naam, shukran Robert Malala kwa taarifa hiyo kutoka kaunti ya Busia. Kwingineko mtazamaji, ni kwamba